Wetu wa Tanzania. Fursa ni nyingi nchini kwetu. Sekta ya kilimo inabeba fursa zaidi ya 50%. Kitendo cha wizara kuzindua mpango mkakati wa vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo ni mpango unaolenga kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuanzia umri wa vijana. Mpango huu unaozinduliwa sasa ni kwa ajili yenu vijana wa Kitanzania, na mpango huu unatokana na maelekezo yaliyotolewa na miongozo iliyotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na maelekezo yaliyoletwa kwetu watendaji na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na Rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa twende tuwaguse vijana wapate fursa mbalimbali. Na tumeenda kwenye fursa hizi maeneo mbalimbali. Tumeanza kwenye madini, mali asili, uwekezaji kwenye viwanda, lakini sasa kwenye kilimo. Hii ni eneo linalochukua vijana wengi zaidi. Nitoe wito kwa vijana, msihofu kuingia kwenye kilimo kwa sababu ya kukosa mtaji. Hamwezi kukosa mtaji nchi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo rasmi kwa mabenki yetu yote, na hapa Mbeya mabenki yote yako hapo. Hapa je, unaona NMB, kuna CRDB, NBC, kuna Stanbic Bank ya Azania, TADB ndio inahusika na kilimo, na mabenki mengine. Kuna Exim Bank na tumeanza kuiona inakuja kwa kasi sana nayo. Mabenki yote haya yanayosimamiwa na Benki Kuu yana maelekezo thabiti ya kutenga eneo la mikopo kwa wajasiriamali.